Hapa sasa wananchi Yanga wamekwisha kumaliza zoezi lao rasmi kabisa la usajili mpya wa dirisha kubwa la msimu 2023 2024 mara baada ya kumtambulisha kiungo kutokea nchini Ivory Coast, mchezaji kutokea ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa hii siku leo, ambaye anaitwa Pacome Zouzoua, kiungo mfundi kwelikweli na MVP wa ligi kuu nchini Ivory Coast. Lakini pia mchezaji huyo basi ameweza kufunga rasmi ukurasa wa usajili wa wananchi Yanga kwa msimu huu. Tukumbuke ya kwamba msemaji mkuu wa wananchi Yanga Ali Kamwe aliweza kusema ya kwamba kabla ya kufika kile kilele cha wiki ya mwananchi, kwa maana ya siku ya Mwananchi Day, basi Yanga watakuwa wamekwisha kutambulisha wachezaji wake wote, na mtu aliyekuwa akisubiriwa kwa hamu kubwa ni yule jezi nambari 6 ambaye rasmi kabisa amekwisha kutambulishwa hapo siku ya jana, ni Skudu kutokea nchini Afrika ya Kusini kunako klabu ya Marumo Gallants. Na hii siku ya leo Yanga wameweza kutambulisha mchezaji mwingine kutokea nchini Ivory Coast kunako klabu ya ASEC Mimosas. Na hapo basi wananchi Yanga wanakuwa wamehitimisha rasmi kabisa dirisha la usajili mara baada ya kusajili wachezaji kadhaa. Tukumbuke ya kwamba Yanga walianza na usajili wa Nixon Kibabage kutokea ndani ya klabu ya Singida Fountain Gate, lakini pia akafata usajili wa Jonas Gerard Mkude kutokea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hawakuishia hapo tu, waliweza kumsajili mchezaji mwingine kutokea nchini Uganda. Hapa tunamzungumzia Gift Fred, beki kitasa kwelikweli kwa mujibu wa wao wananchi Yanga. Lakini pia akatambulishwa mchezaji mwingine kutokea ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, yule ni beki kisiki kwelikweli. Siku za hivi karibuni aliweza kutambulishwa mchezaji huyo, lakini siku kadhaa zilizopita akatambulishwa mchezaji kutokea ndani ya kikosi cha Marumo Gallants, huyu ni Skudu, jezi nambari 6, jezi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli. Lakini hii siku ya leo hatimaye wananchi Yanga wameweza kumtambulisha mchezaji wa mwisho kabisa MVP wa ligi kuu nchini Ivory Coast. Bana, kwa usajili huu wa Yanga, unawaona Yanga wakifanya vizuri msimu ujao ama watakuwa wameshuka kiwango kutokana na usajili mdogo ambao wameufanya? Basi usisite kuacha komenti yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama kengele, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa na kimataifa kila siku masaa 24.